Kuna hatari kubwa huko mbele inakuja. Kwa hiyo ni washukuru na tuwatakie kila la heri nyota wetu kwenye maandalizi mechi zinazokuja.
Mimi nikuacha.
Na
Okay, la mwisho kabisa, performance tumeona ya Simba Sports Club kuanzia nyuma, katikati mpaka mbele. Kwa kweli unahisi Simba itakuwa tishio sehemu gani?
kila sehemu Simba hii imekamilika kila idara. Ukiangalia ukuta wa Yeriko uliochanganyikana na ukuta wa Mererani ni shida tupu. Yule Shemalone ni mtu hatari sana, anachukua mali ya juu, anachukua mali ya chini, anageuka, anaanzisha mashambulizi, habutui, anachukua mali, anatoa pasi, anafundisha, anapenya, anaondoka. Inonga Baka ndo hatari, kama anapiga naacha, staili yake mpya hiyo, kama anapiga naacha, anatikisa mguu hivi, watu wanaanguka, anaondoka. Tunakoelekea ni hatari sana. Leo Shomari Kapombe amenikosha vibaya mno. Shabalala ndo hatari zaidi pale katikati. Sijawahi kuona duniani mpira unakata kona. Leo hii nimeona pasi ya Fabrice Ngoma, mpira umekata kona, yani kama Happy Nation hivi nakata kona ya Msamvu hivi kuelekea Morogoro, kuelekea Dodoma. Yani ni hatari sana. Na kuelekea hapa bado hatujaona makeke ya Aubin Kramo jamani. Miquissone bado anajitafuta, akishakaa sawa sawa watu maji wataitamma. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba tuna timu ya hatari sana safari hii, watu watateseka safari hii, lakini tunaamini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, kwa usongo ambao tuliokuwa nao, kuanzia kwa rais wa heshima Mohamed Dewji, kuja kwa watendaji wa chini huku, mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba Try Again, mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club Murtaza Mangungu, pamoja na management kwa ujumla na bodi ya kurugenzi na mashabiki wetu. Tuna usongo na ubingwa kweli kweli, na mwaka huu hakuna wa kutuzuia.
Last season
Semaji, niambie kwa upande wako ulivyoingia, mashabiki ambao Semaji anakuja walinyanyuka na kukupokea, hilo unalizungumziaje kwa kweli binafsi?
Semaji la Super League likiingia mahala lazima watu watikisike kidogo, ardhi icheze cheze, na leo nimeingia na ngamia na kangoma kanapiga pale, ngamia wangu anipa nimemwombea dua tusiishie njiani. Sasa wabaya walikuwa wanaombea ngamia anguke.
Akaba Ahmed Ally,
Sasa yule ngamia wa mnyama, ngamia wa Simba, taratibu kama daha mpaka tukafika destination, ngamia kwa utulivu kabisa akatua chini, nikashuka mnyama pale, afuana Simba.
Last season mliscore magoli mengi na sasa hivi mna maforward kama watatu, Jean Baleke, kuna Moses Phiri, kuna Onana. Unafikiri season ambayo itaanza mtascore magoli zaidi ya 200? Nafika?
Ukianza kuwataja washambuliaji wa Simba hautamaliza kaka, utataja leo mpaka kesho kutwa. Hujamtaja Chilunda, hujamtaja John Bocco, hujamtaja Kibu Dennis. Tuna watu kweli kweli, tuendelee kuvuta subira. Ni miaka yote Simba huwa tunaongoza kwa kufunga magoli, na mwaka huu yani dozi yetu ndogo itakuwa ni kama panado kutwa mara tatu, lakini tunakoelekea huko itakuwa ni kama aspirini kutwa mara sita, yani 2 mchana, 2 asubuhi, 2 usiku.
Last season tumeona mlicheza vizuri. Unafikiri mlikwama sehemu gani? Na baadhi ya magepo ambayo ulikuwa unahisi kwamba yalikuwa hayafanyiwi kazi na walimu na viongozi yamezibwa kisawasawa?
Yamezibwa kisawasawa.
Safari ya Tanga imeiva sasa, Semaji, tukitoka hapa tujiandae kuelekea Tanga.
Twende Tanga. Kuna hatari huko Tanga. Waja leo, ondoka leo.
Singida wamewapa salamu katika siku yao kule. Nyie vipi ujumbe?
Kaka, sisi Simba Sports tupewe salamu na Singida. Tima mate chini. Swali jingine.
Kingine ambacho kimekuvutia sana kwenye hili tamasha la Simba Day, unafikiri katika miaka 10 yeah.
Kilichonivutia, swali lako refu. Kilichonivutia hii leo, cha kwanza ni kitendo cha tiketi kumalizika mapema. Hicho ni cha kwanza. Cha pili kilichonivutia ni watu kuja kwa wingi Benjamin Mkapa. Shughuli ni watu, my brother. Tamasha linataka watu. Watu wa Simba wameitika na watu wengi wamesikitika kukosa hili tamasha. Kwa hiyo kilichonivutia mimi kama Ahmed Ally, cha kwanza kabisa, na mimi nikiingiaga uwanjani, cha kwanza ninachoangalia ni mahudhurio ya watu. Wakiwa wengi ndio faraja yangu, wakiwa wachache huwa naumia roho kweli kweli, kwa sababu najiona nimefeli na tumefeli kwenye kuwashawishi watu waje uwanjani. Kwa hiyo kitendo cha mashabiki kuja uwanjani ndio kitu ambacho mimi binafsi kimenivutia, pamoja na management yote imewavutia. Tunafanya kazi kubwa ya kufanya matangazo.
Ukiona watu hawajaja maana yake ni kwamba umempigia mbuzi gitaa. Watu ukiona wamekuja maana yake walikuelewa, wameitika. Kwa hiyo mafanikio ya tamasha la Simba Day ni watu kuja kwa wingi uwanjani.
Semaji, umejiona hapo nyuma hapo, geuka kidogo.
Toka semaji
Semaji kama semaji. Semaji la CAF nikiwa na mtambo wa kazi kispika. Liko sawa sawa hilo. Asante sana.
Ahmed Ally, kipindi Robertinho anakabidhiwa timu.
Maswali yako mengi sana ya zamani kaka, tuanze leo kwenda mbele.
Na okay,
Luizi amerudi semaji.
Umeuliza vizuri. Jose Mwamba Luis Miquissone. Kabari yao na bado hajashika ile kasi ambayo tunamtegemea kuwa nayo. Baada ya siku mbili tatu hivi tutamuona Luis Miquissone kwenye ubora aliyokuwa nao. Kwa hiyo tuko sawasawa kweli kweli safari hii.
Na
Combination ya mbele sasa, kwa kweli semaji, unatamani combination ya pale katikati mafuadi iitweje?
Mimi nataka magoli tu, tumfunge kila mtu magoli anayekuja. Masuala ya majira, masuala ya cheze nani, mimi nataka magoli na wanasimba wote wanataka magoli.
Unatamani msimu huu mfunge magoli mangapi?
Hata 200. Ili tuchukue ubingwa.
Asanteni.
Naomba 17.
Hali ya Manula ipoje? Maliza mtoke basi.